Neno la leo ambalo Roho wa Mungu amenipa, neno fupi lenye kichwa kinachoitwa nyakati za hatari zinahitaji watu hatari. Nyakati za hatari zinahitaji watu hatari. Ukiwa na moyo laini, ukiwa na moyo legelege, kwenye nyakati ngumu utaumia. Ukiwa na moyo legelege kwenye nyakati ngumu utakata tamaa. Kwa unahitaji katika majira ya nyakati ngumu umwombe Mungu akupe moyo mgumu. Moyo mgumu manake moyo imara. Unapiga magoti kumwambia Roho Mtakatifu, naomba, nakutana na mambo magumu ambayo kwa akili zangu siyawezi. Mwili wangu unashindwa kuyabeba, akili yangu inashindwa kuyabeba, mawazo yangu yanashindwa kuyabeba. Ninaomba unipe moyo imara nisitetereke kwenye kipindi hiki kigumu. Kwa hiyo nyakati ngumu unahitaji kuwa na moyo imara. Ukikosa moyo imara kama wa Ayubu, unaweza ukaishia njiani, unaweza ukakata tamaa, unaweza ukaacha. Na mimi nakuombea kwenye kipindi hiki, naliombea taifa, kila Mtanzania apewe moyo imara. Nasema kila Mtanzania apewe moyo imara. Kama ni wewe sema amina. Nyakati za hatari zinahitaji watu hatari. Kitabu tutasoma maandiko kadha wa kadha. Tutaangalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa 9. Tutaangalia maandiko kama matatu hivi au manne. Matendo 27 mstari wa 9. Tutaangalia pia Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Lakini pia tutaangalia Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 26 mpaka 27. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 26 mpaka 27 na kuendelea. Lakini pia tutaangalia Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 30. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 30. Na andiko la mwisho ni Warumi 8:35. Warumi 8:35. Nataka tuangalie sasa kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura 27 na mstari ule wa 9. Matendo 27 mstari wa 9. Biblia inasema, anasema na wakati mwingi, Matendo 27 mstari wa 9, anasema na wakati mwingi ulipokwisha kupita na safari ikiwa ina hatari sasa, kwa sababu siku za kufunga zilikuwa zimekwisha kupita, Paulo akawaonya, akawaambia wanaume, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi, si ya shehena na merikebu tu, ila na ya maisha yetu pia. Unaona? Anasema na wakati mwingi ulipokwisha kupita na safari ikawa ina hatari sasa. Paulo anaongea kwa habari ya safari moja aliyowahi kuisafiri, safari ndefu sana. Safari ile ilikuwa ni safari yenye hatari. Anaeleza, anasema safari hii imekuwa ni ya siku nyingi, lakini sio tu safari ya siku nyingi, lakini safari hii ina hatari. Na hatari ile, anasema hatari ile sio hatari ya kesho, anasema ni hatari ya sasa. Nikajifunza kumbe kuna hatari za sasa. Kila mwanadamu yuko safarini. Katika safari ya maisha kuna hatari. Kwenye safari ya utumishi kuna hatari. Mtoto anapozaliwa, kama huyu mtoto mchanga tuliyembariki madhabahuni, tayari kashaingia safarini, ameshaanza safari. Kaanza safari. Ni vizuri uelewe kwamba duniani tuko safarini, sisi ni wapitaji. Maisha ni safari, utumishi ni safari, maisha ya wokovu ni safari. Kwenye safari hizi lazima utakutana na majira tofauti. Kuna majira utakutana ya furaha, Kuna majira utakutana majira ya vita, kuna majira ya hatari. Sasa ni vizuri ujiandae mapema kwamba kwenye safari ya maisha lazima nitakutana na mambo kadha wa kadha. Sasa unapoingia duniani tu, unapozaliwa, kuna mambo lazima yatatokea. Na wale ambao hawajajiandaa, kwa sababu niliwaambia siku moja nikasema asili ya mwili wa mwanadamu, mwili huu wa mwanadamu uliumbwa tofauti. Mwili wa mwanadamu haukuumbiwa matatizo, haukuumbiwa uvumilivu. Ndio maana mtu unashangaa akipata tatizo anaweza akapata pressure, moyo ukaanza kupiga vibaya, mapigo ya moyo yakabadilika, kwa sababu asili ya mwili wa mwanadamu uliumbiwa tu raha, uliumbiwa tu furaha. Hakuna mwanadamu, yani haupo mwili ambao unaweza ukasikia kitu kibaya alafu usireact, mwili usiumie, nafsi isipate shida. Yani ndivyo ilivyo. Sasa ni vizuri kumwomba Mungu kwamba Mungu atupe moyo mwingine mgumu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati hatari zinahitaji watu hatari. Timotheo wa pili 3:1. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema, lakini tusome wote, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Turudie tena, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nini? Kutakuwako nyakati za hatari. Mwambie jirani yako, lakini ulifahamu hili neno. Mwambie fahamu hili neno kwamba siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Paulo anawaambia walifahamu na hilo neno. Unafahamu kwa habari ya uponyaji, ufahamu pia kuna hatari. Umeshafahamu kwa habari ya kwenda mbinguni, lakini Mtume Paulo anasema pia lazima mlifahamu. Anasema lifahamuni, lakini ufahamu neno hili. Yani anasema lazima tulifahamu hili neno. Neno gani tulifahamu hilo neno? Neno la kulifahamu, anasema siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Anasema tulifahamu hilo neno. Kwa kama ulikuwa hulifahamu hilo neno, leo Roho wa Mungu amenituma nikufahamishe kwamba siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Lazima ufahamu, imeandikwa pale, tukufahamishe. Kwa wale ambao hawalifahamu, nyakati za hatari zinapotokea wanaanza kuchanganyikiwa, kwa sababu walikuwa hawajapata mtu wa kuwafahamisha. Lakini Mtume Paulo anamwambia Timotheo, lakini ulifahamu hilo neno. Yaani lazima ulifahamu, ulijue, ulizingatie, ulikumbuke kwenye safari yako ya maisha, kwenye utumishi wako, lazima ulifahamu. Lazima upate mtu anayekuambia kwamba siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Wazungu wanasema a perilous time, nyakati za hatari. Siku za mwisho ndio hizi za kwetu. Leo tunaishi siku za mwisho. Tunafahamu vipi ni siku za mwisho? Kwa sababu unabii umekwisha timia tayari. Mambo yote yaliyotabiriwa na manabii sasa hivi yanaonekana waziwazi, yako wazi. Alama ya mpinga Kristo tayari ipo, imeanza kufanya kazi kwa siri, ipo, kila kitu kiko wazi. Kwa hizi ndizo siku za nini? Siku za mwisho. Nilikuwa naangalia kwenye vyombo vya habari, wanasema wanataka waanzishe kitu kinaitwa COVID passport. Passport ya corona. Na passport yenyewe itakuwa ni passport ya digital. Kwa hiyo kutakuwa na passport ya digital. Sio mambo ya vitabu. Hivi vitabu vitafutika. Watakuwekea kifaa fulani kama kakitu fulani, aidha kwenye mkono wa kulia au mahali fulani watakuwekea kwenye mwili. Kale kakifaa ndiko katakusaidia sasa. Hautakuwa haja kubeba mara kitambulisho. Unaenda benki mara unabeba kitambulisho cha taifa, unabeba passport, unabeba leseni. Hivyo vitu vitafutika hivi karibuni.
Na tayari nchi kama za Marekani kule Sweden wameanza kufanya majaribio kama hayo. COVID passport. Kuna kitu kitaitwa digital identity card. Hii ni kadi ya kielektroniki. Hauna haja kubeba kitambulisho. Ukishaweka mkono kwenye kompyuta tayari wanakusoma, wanajua huyu ni fulani. Na wengi wanasema tutakataa. Hautakataa. Labda ukubali kufa kwa ajili ya Kristo au Yesu au amerudi tayari. Kwa nini? Kwa sababu kuna sababu za msingi, nisikilize. Wanasema ukishakuwa na digital identity passport, yani passport ya electronics, kitambulisho hakitapotea. Wanasayansi wanatushawishi tukubali, wanasema ukishakuwa na ile digital identity card, yani unawekewa kifaa fulani, ka kitu chip inawekwa, microchip, unawekewa kwenye mwili. Kwa hiyo kile ni kitambulisho ambacho hakipotei. Kingine wanasema ikitokea umetekwa, tayari kwenye system za kompyuta watakuona. Kwa hiyo hawezi kutekwa na gaidi tena. Wanashawishi. Lakini pia hiyo digital identity, hiyo chip pia wanasema itakuwa inakusaidia wewe kwa ajili ya kutengeneza kinga za mwili wako. Alafu pia wanasema wanasayansi kwamba ukishawekewa hiyo digital identity card, hiyo microchip, itakuwa rahisi wewe, yani wanaweza wanasayansi kukutengenezea mawazo mazuri. Yani ukiwa na stress wanaingia tu kwenye kompyuta, wanakutengeneza, wanakuondolea stress kwenye kompyuta. Vup. Ulikuwa unajisikia ovyo ovyo, wanakutengenezea program, unaanza kujisikia tu raha. Hey, jamani, yani nimejisikia tu raha ghafla. Kwa hiyo mambo haya wengi mnaongea mnacheka, lakini hivi ninavyoongea haya mambo tayari wanasayansi wamekwisha andaa mpango wote. Kwa hiyo tutakuwa kuna kitu kinaitwa nusu mtu nusu kompyuta. Manake mwanadamu atakuwa digitalized, atakuwa computerized. Kwa hiyo wanasema itasaidia. Kuna watu wengine mna ma-stress, mna mawazo mabaya. Yaani wakibonyeza kwenye kompyuta kutakuwa na program software. Akibonyeza tu akili yako inaanza kuwa nzuri. Alafu wanasayansi wanasema sasa faida ya hii microchip au hii digital identity hii ina faida yake kwamba kutakuwa na dawa za kikompyuta. Yani wanakuwa wanatengeneza vitu fulani vya dawa, yani dawa za kikompyuta zile, yani labda una kaugonjwa fulani wanakaminya kwenye kompyuta ti kanayeyuka. Sasa kwa hiyo wametoa sababu za msingi za, yani wanawashawishi watu wajiunge sasa. Mmoja ananiambia sio, acha nikuthibitishie. Kule Australia miaka ya 1900 na walishatengeneza system ya kucontrol kondoo. Kondoo wote wa Australia wanajulikana, wanazalisha nyama kilo ngapi kwa mwaka, wanatoa ngozi kiasi gani na kadhalika. Kila kondoo wa Australia yuko kwenye kompyuta. Walifanyaje hii ni miaka 1990. Walichofanya, walichukua wale kondoo, kila kondoo aliwekewa hiyo microchip kwenye mwili, wengine kwenye kichwa cha kondoo wakadumbukiza kachuma fulani wakakaweka kule ndani. Kwa hiyo wakawa wanawamonita wale kondoo. Ndicho kitakachotumika katika siku za mwisho sasa, kwamba sio sasa kondoo watakuwa ni wanadamu, wanafuatiliwa kila unapoenda unafuatiliwa. Na hivi ninavyoongea sasa, kuna wanadamu fulani wameshaanza kuwekewa vifaa kwenye miili yao, wengine wapo katika nchi hii kabisa. Mambo haya wakati Mtume Yohana anatabiri kwa habari ya namba ya 666, unajua hakuelewa kama nini kingetokea. Mtu mmoja akaniambia, sasa mbona hiyo teknolojia ina madhara gani? Kwani hiyo digital identity card ina madhara gani? Wacha nikusaidie kitu kimoja tu nikwambie. Kwa nini Mungu anachukia na kwa nini hiyo inaitwa ni alama ya mpinga Kristo? Ni kitu kimoja tu, kwamba Mwanadamu sasa atakuwa hatawaliwi na Mungu, hatawaliwi na roho wa Mungu, atatawaliwa na kompyuta. Kwa hiyo hawa wanasayansi sasa watatumia hiyo sayansi yao, watamtawala mwanadamu kwa kompyuta. Watakachofanya kibaya ni kumuingizia kila mwanadamu roho ya kumchukia Mungu. Kwa hiyo ili waweze kutawala ulimwengu sasa hawa wanasayansi, huyu mpinga, kwa sababu mpinga Kristo ataingia kupitia teknolojia. Mpinga Kristo atatumia teknolojia kutawala wanadamu. Ndio maana anaitwa Antichrist, kwa sababu atawatawala wanadamu kisayansi, na kila mwanadamu aliingia kwenye mfumo, yeye ana uwezo wa kukucontrol kupitia kompyuta. Sasa hapo ndio shida iko pale. Teknolojia haina shida, lakini pale ambapo mwanasayansi anaweza kutawala mawazo, kukuchezea mawazo. Na wameanza kule Marekani, wanafanya ajenda ya kuwafanya watu wasio Kristo. Yaani watu wawe tu wanadamu tu wa kawaida tu, mambo ya Mungu anachukulia kawaida. Eti watu wanafikiri Mungu ni Mungu akukuletea ubwabwa na samaki. Ukila ukashiba ukavimbiwa, Mungu yupo. Ukilala njaa Mungu hayupo. Mungu sio akukuletea tu uponyaji. Mungu ana kazi nyingine nyingi kweli. Kuna watu wanafikiri Mungu kazi yake ni kukuponya tu. Hey, yani kapona, Mungu yupo. Hata asipopona Mungu yupo. Hey, kweli madhabahu, hii madhabahu Mungu yupo. Mungu yupo hata kama mtu haponi, yupo. Mgeukie mwenzako, mwambie hizi ni siku za mwisho. Mwangalie jicho zuri, mwambie hizi ndio siku za mwisho. Siku za mwisho. Lazima ufundishwe. Unapoona teknolojia hizi zinaenda, hazitaishia kukusaidia tu kisayansi. Teknolojia hizi hazitaishia kukusaidia nini? Kiuchumi. Zina ajenda ingine ya siri. Kuna vitu viwili, kuna mpinga Kristo, alafu kuna nabii wa uongo. Nabii wa uongo wanaomsema huyu sio manabii hawa wa Tanzania eti oh nabii wa uongo. Hiyo nabii wa uongo ni dini. Nabii wa uongo atapitia dini moja kubwa, sitaitaja. Atapitia kule. Kwa hiyo huyu mpinga Kristo na nabii wa uongo atafanya kazi karibu karibu. Nabii wa uongo atamsaidia mpinga Kristo, na mpinga Kristo atamsaidia nabii wa uongo ili kuwatoa watu kwa Mungu aliye hai waabudu vitu vingine. Na kueleza ukweli. Sasa niishie hapo sasa. Nataka tu nikupe kwa ufupi kwamba tunaishi siku za mwisho. Angalia mashoga siku hizi, wanaume kwa wanaume wanaoana. Nchi kama ya Ujerumani, Ufaransa imeshahalalisha kabisa watu wanaume kwa wanaume kuoana kwenye katiba yao. Hizo ni dalili za siku za mwisho. Sasa Paulo mtume anasema basi ulifahamu hilo neno kwamba siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Kwenye maisha utakutana na nyakati za hatari. Paulo mtume anaongea pale kwenye kile kitabu cha Wakorinto, kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 11. Angalia nyakati za hatari za mtume Paulo. Wakorinto wa pili sura ile ya 11 kuanzia mstari wa 26 pale. Wakorinto wa pili 11:26. Angalia nyakati za hatari za mtume Paulo. Anasema katika kusafiri mara nyingi, angalia anaorodhesha, anasema hatari za mito. Sema hatari za mito. Hatari za nini? Za mito. Hatari za nini? Hatari za wanyang'anyi. Hatari kwa taifa langu. Angalia, kumbe kuna hatari mpaka kwenye taifa. Tuko kwenye kipindi cha hatari kama taifa la Tanzania sasa hivi. Hatari katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi. Ndio umeokoka, lakini kuna wakati unaweza ukaporwa na kibaka na Mungu akabakia anaitwa Mungu.
Na ulitoka kutoa fungu la 10. Hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Ndugu za uongo ni wapendwa wanaosali nao kanisani. Mpendwa anaweza kuwa hatari sana mpaka ukabakia unashangaa. Mtume Paulo anaeleza hatari kwenye mito. Alikuwa anavuka anaenda kuhubiri injili kule Sengerema, mara mtumbu ukafanyaje? Ukapasuka. Mamba wakaanza kumfuata. Hatari za mto. Na ni Mtume Paulo huyo. Hatari za mto, hatari za wanyang'anyi. Alafu anasema hatari kwa taifa langu mwenyewe, alafu anasema hatari kwa mataifa mengine. Kama taifa la Tanzania tupo kwenye hatari. Hii ni hatari kwa taifa. Kama Tanzania pia sio tu hatari kwa taifa letu, bali kuna hatari ya mataifa mengine. Wanasema hii nchi bana hii, yani yenyewe ndio imekataa corona hii, tutawaonyesha. Mmeshindwa na mtaendelea kushindwa, na sisi tutashinda kama Yesu alivyoshinda. Sema fire. Hatari. Paulo mtume anataja hatari nyingi sana. Kwenye maisha kuna hatari huwa zinatokea. Hatari kwenye biashara yako, hatari kwenye utumishi wako, hatari kwa ndugu zako, hatari kwenye ndoa, hatari kwenye maisha, yani hatari mpaka kwa watoto. Paulo mtume anataja hatari nyingi kweli hapa. Kwa hiyo kwenye maisha kuna nyakati za hatari. Lazima ujipange, lazima uzielewe ufanye nini kwenye nyakati za hatari. Kuna hatari kwenye utumishi, hatari kwenye kanisa letu. Sasa lazima uelewe. Mara nyingi Mungu huwa anaruhusu hatari itokee ye mwenyewe kwa kusudi lake. Ukisoma ile Wakorinto wa kwanza 15:30, ilibidi mtume Paulo ajiulize akasema, kwa nini sisi? Wakorinto wa kwanza 15:30 anasema, kwa nini sisi tupo hatarini kila saa? Wakorinto wa kwanza 15:30, tusome pale vizuri. Anasema na sisi, Wakorinto wa kwanza 15:30, aliyepata asome kwa sauti. Na sisi kwa nini tumo hatarini kila saa? Rudia tena pale. Na sisi kwa nini tumo hatarini kila saa? Muulize mwenzako, kwa nini sisi tumo hatarini kila saa? Anasemaje? Imeandikwa katika Biblia. Ilifika mahali mpaka mtume Paulo akaanza kujiuliza maswali. Kwa nini sisi tumo hatarini kila saa? Kwa nini tumo hatarini kila saa? Ifike mahali uanze kujiuliza. Unapoanza, nimekwambia cha kwanza, Mungu anaweza akaruhusu hatari fulani itokee kwako, hatari ikusogelee, lakini haitakuangamiza kwa ajili ya kusudi lake. Huenda anaruhusu mazingira, nyakati za hatari, ili kitu fulani ambacho kibaya kwako kife. Kwa sababu ni nyakati za hatari ambapo ni rahisi mtu kuweza kusaidiwa. Mungu huruhusu nyakati za hatari mara nyingine ili aweze kutupeleka kwenye level nyingine. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo vimeshindikana, umeshindwa kuviacha. Sasa Mungu anaweza akaruhusu nyakati fulani za misukosuko, nyakati za hatari, ili kile kitu kisichofaa kife ndani yako. Kwa hiyo unashangaa unakutana na misukosuko mikubwa. Kumbe ni Mungu mara nyingine ameruhusu misukosuko ile ili kitu fulani kiweze kufa, kwa sababu kama hicho kitu kinachokusumbua wedha ni tabia au huenda kitu fulani ambacho umekaa nacho kwa muda mrefu sana, Mungu anataka akitoe ili akuinue, yani umeshindwa kukiacha, na Mungu anaweza akaruhusu sasa jambo fulani la hatari litokee ili kile kitu kibaya ndani yako kife, ili uende kwenye hatua nyingine. Kwa sababu katika kila hatua yako kwenye maisha Mungu ataruhusu jambo fulani litokee ili aondoe kitu fulani kisichofaa ili uende kwenye level nyingine. Sikiliza, lazima uwe na moyo mpya ili uende kwenye hatua mpya.
Hujaelewa ninachokwambia? Kwa hiyo Mungu anaruhusu. Angalia Yusufu. Yusufu alikutana na nyakati za hatari, ikawa ni vurugu, lakini kumbe Mungu alikuwa na kusudi pale. Kwa hiyo Yusufu alikutana na hatari, hatari kwa ndugu zake, ikawa ni hatari ya ajabu sana. Yusufu hakuelewa hatari ile ilikuwa ina faida gani. Kumbe Mungu alikuwa na kusudi. Kuna kitu Mungu alikuwa anataka kumtengeneza Yusufu ili Yusufu afae kuja kuwa waziri mkuu wa nchi ya Egypt. Kwa kuna nyakati za hatari. Kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu hatari kwenye maisha yako ili ajitukuze mwenyewe, ili watu wamjue kijijini kwenu, ili watu wamjue kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo ataruhusu hatari fulani, ataruhusu majaribu ya aina fulani, ataruhusu upite mapito fulani, watu wacheke, watu wakuimbie nyimbo, alafu baadaye anamwambia, atakwambia kama Musa, anasema nimeamua kufunga moyo wa Farao, kufanya moyo wa Farao uendelee kuwa mgumu ili nijipatie utukufu kupitia Farao. Kwa kuna wakati mwingine Mungu anaweza akaruhusu watu wabaya, anawaleta watu wabaya kwako wakuletea hatari. Ni Mungu amewaruhusu wale watu ili ajipatie utukufu katika familia yako. Kwa hiyo unapokutana na mambo fulani magumu, unatakiwa ujikaze, maana ni Mungu aliyemwambia Musa, nimeufanya moyo wa Farao uwe mgumu ili nijipatie utukufu wangu. Akamfanya Farao, akaufanya moyo wa Farao akawa mgumu, akamfanya Farao akawa kama kichaa, akaandaa jeshi lote. Wana wa Israeli walipovuka katika nchi bahari, nao wakaanza kufuatilia yale mapito ya wana wa Israeli. Ni Mungu aliyofanya wewe vichaa. Alafu akamwambia Musa, sasa ikawa kama mchezo, Musa piga bahari, alafu maji yawafunike wote wakafa. Mungu akasema nimejitukuza kupitia Farao. Nataka nikwambie Mungu atakwenda kujitukuza kupitia maisha yako. Chochote kile ambacho unapitia majira haya usinungunike, ni Mungu anataka ajitukuze kupitia hayo mateso unayopitia. Mungu anataka ajitukuze kupitia huyo kichaa anayekufuatilia, na Mungu atajitukuza na huyo mtu ataibika, na Mungu atainuliwa kwenye mtaa wenu kwamba kweli Mungu anaweza atakapojitukuza kupitia huyo jirani yako. Wacha nyakati za hatari zitokee kazini kwako, usinungunike. Mwambie Mungu nakushukuru, kupitia nyakati za hatari hizi jina lako litainuliwa kwenye ofisi. Watakujua kwamba we ni El Shaddai, watakujua kama we ni Ebeneza, watakujua kama we ni Jehova Makadesh, watakujua wewe kupitia hali hii. Na naona kuna mtu mmoja Mungu atajitukuza kupitia hali hiyo, na maadui zako watabakia midomo wazi. Kama ni wewe sema fire. Ai! Kuna nyakati za hatari ambazo Mungu anaziruhusu zipite, ni ili ajitukuze kule mtu wa baraka, mtu wa Mungu. Mungu anamwambia Musa, wala usipate pressure. Farao ana moyo mgumu, niliyemfanya kuwa na moyo mgumu ni mimi nimemfanya awe na moyo mgumu, na kusudi langu hapa, wewe Musa komaa tu. Musa analia, mbona Farao ana moyo mgumu? Anaambia Musa, mimi najua nachokifanya hapa. Nachotaka hapa kupitia Farao, mataifa ya dunia wajue yupo Jehova. Nikiwapa ruhusa haraka, haitakuwa nzuri sana. Nataka niwacheleweshe kutoka katika nchi ya Misri. Nataka nimfunge Farao awe na moyo mgumu, ili miujiza yangu ionekane, ili ishara zangu ziwe nyingi, nifanye ishara nyingi mpaka mnakuja kutoka, dunia imeshajua kweli Jehova atabakia kuwa Mungu. Sema amen. Nyakati hatari. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo Mungu anaziruhusu. Anaziruhusu nyakati za hatari ili kuua kitu fulani ndani ya moyo wako. Wakati mzuri wa mtu kubadilika ni wakati wa hatari. Kwenye nyakati mbaya ndipo watu wanabadilika. Na Roho wa Mungu ananiambia kuna watu hapa wapo katika operation. Mungu anawa operate, kuna vitu visivyofaa anataka aviremove, avitoe. Ndio maana unasikia maumivu kila mahali. Hayo maumivu ni ishara ya operation. Unafanyia operation na Mungu haweki ganzi, haweki ganzi. Hakuna sindano ya ganzi. Unasikia maumivu lakini kuna operation inaendelea katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu Mungu anaviondoa, anaving'oa vile visivyofaa kwa sababu ya hatua kubwa. Kuna mahali anakupeleka lakini anaona hiyo hatua huwezi kwenda na vitu hivyo vya zamani. Kwa hiyo inabidi ang'oe, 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 ang'oe.
Ili my God uende kwenye level nyingine ya kugusa, ya kutikisa dunia. Kama ni wewe sema amina. Kwa haya maumivu ambayo unapitia ni ganzi ya Roho. Mungu anafanya ganzi yake. Na hiyo ganzi hakuna cha sindano ya ganzi. Unafanyiwa ganzi kavu kavu. Unasikia maumivu. Tulia, ni operation. Ai! Kwa sababu kuna kitu lazima kife ndani yako ili uende kwenye hatua nyingine. Hujaelewa? Kuna kitu lazima kife. Na hakuna mtu anayependa kufa. Kuna vitu lazima vife. Kuna vitu vinakwenda kufa ndani yako ili kitu kipya kizaliwe. Kuna vitu vinakwenda kufa ili kitu kipya kifufuke. Kuna vitu visivyokufa hutakaa ufufuke. Kuna vitu vya zamani visivyokufa hutakaa upate kitu kipya. Kwa hiyo pamoja unaumia, lakini mwambie Mungu, fanya unachotaka. Mapenzi yako acha yatimie. Iwe ni kunifanyia operation, wewe Mungu ng'oa, Mungu. Mungu ng'oa. Watu hawasemi amina kwa sababu hawaelewi. Kuna vitu vinaendelea katika nchi ya Tanzania vizuri, lakini hatuvielewi. Sikiliza, unapoona tatizo kubwa limetokea kwako, watoto wa kinabii tunaelewa kwamba kuna level mpya. Popote pale duniani, angalia taifa la Israeli. Taifa la Israeli wakati wa Adolf Hitler aliwaua Wayahudi wangapi? Milioni 6. Aliwachoma kwa gesi. Ukatengenezwa mkanda unaitwa Escape from Sobibor. Watu milioni 6, taifa takatifu la Mungu Israeli, waliuliwa milioni 6 kikatili. Biblia takatifu hii imeshapita kwenye hatari nyingi. Kule Ufaransa kuna mtu mmoja aliinuka akakusanya Biblia zote akazichoma moto. Lakini mtu mmoja mwenye haki akahifadhi Biblia moja akaificha. Leo ninavyoongea, ile nyumba ya mtu yule ambaye alikuwa anachoma Biblia, nyumba yake leo ni kiwanda kikubwa cha kuprinti Biblia. Hujaelewa? Nyumba aliyoishi Adolf Hitler leo ni kanisa kule Ujerumani. Nataka nikwambie, huyo mtu ambaye alikuudhi, hiyo hali ambayo ilikutesa, Mungu atageuza hiyo hali. Sema amina. My God. Nasema utakuja kufurahi kwamba nashukuru nilipita kipindi kile, kama isingekuwa mapito yale huenda nisingekuwa imara. Utakuja kukumbuka wakati unacheka, unashangilia, unakumbuka ile mateso ya zamani, unakumbuka huku unashangilia, unatoa ushuhuda, unafarijika. Utasema fire. Hey, hujaelewa? Nataka nikusaidie kitu kimoja kwenye maisha yako. Nyakati nzuri ambazo utazifurahia na kuzikumbuka ni nyakati zile za mateso ya zamani. Hujaelewa? Narudia tena. Nyakati ambazo utakuja kuzifurahia baadaye kwenye maisha yako ni nyakati zile za huzuni. Utakuja kuzifurahia mbeleni. Hujaelewa nachokwambia? Kwenye maisha yangu mimi sikumbukaga nililalaga hoteli gani nzuri. Waga sikumbuki kabisa. Sikumbukage nilikulaga chakula hoteli gani. Lakini mambo makubwa nayo yakumbuka ni yale yaliyoniumiza. Na yakumbuka wakati nimekwisha shinda. Wakati umekwisha shinda, utakumbuka ulivyokuwa maskini. Wakati unaendesha gari yako nzuri, wakati unakula chakula kizuri, utakumbuka ulivyonyanyaswa, utakumbuka ulivyokukandamiza. Wakati umejenga nyumba yako nzuri, utakumbuka baba mwenye nyumba alivyokunyanyasa, mama mwenye nyumba alivyokunyanyasa. Utasema kama sio mama mwenye nyumba kuninyanyasa, nisingekuwa na bangalo langu. Oh, hallelujah. Sema fire. Hey, hey. Hey. Wewe unayepita hapa, raha ya mapito uvuke salama. Raha ya mapito ni pale utakaposhinda na kukumbuka maumivu yako. Leo mimi natoa shuhuda, shuhuda zangu nyingi nazozitoa ni zile za maumivu niliyopita. Zile siku ambazo nilikuwa sizipendi, leo ndio kila siku natoa ushuhuda. Oh, mwaka 2011 niliitwa nabii wa uongo, Freemason, Maredio yakata. Redio iliyonitangaza mimi ni nabii wa uongo leo imefungwa, haipo. Sio redio, yani kuna redio moja kule Dubai. Sasa usisababishe watu waanze kuja kutoa ushuhuda. Unaweza kuwa unamfanyia mtu mambo mabaya ukashangaa kila siku anakutolea ushuhuda. Baba mwenye nyumba alinitoleaga vyombo bana. Kila siku unatajwa na mtu anataja kwa ushuhuda. Wewe endelea kumchokoza jirani yako. Ipo siku Mungu atakupa ushuhuda kupitia wewe. Na utabakia unashangaa. Alininyima lifti. Utatajwa na mtu. Ukimfanyia mtu kitu kibaya huaga asahau. Na utatajwa siku zote mpaka mwisho wa dunia kwa ubaya uliofanya. Mgeukie mwenzako, mwambie kupitia ubaya wako Mungu atanipa ushuhuda. Mwambie kwa sema amina. Siku zinakuja utakumbuka ulivyolia wakati ukiwa unacheka. Utakumbuka ulivyofanikiwa, utakumbuka ulivyonyanyaswa wakati ukiwa na raha. Utakumbuka ulivyoitwa majina mabaya wakati na mtoto wako. Nasema zile siku mbaya, ninaomba Mungu afanye muujiza ili siku zile mbaya uje uzikumbuke ukiwa unacheka. Hujasema amina. Nasema Mungu hajazigeuze zile siku za hasara wakati unapata faida uje uzikumbuke. Mungu ageuze hizo siku za ugonjwa wakati umepona uje utoe ushuhuda. Mungu akutendee muujiza wakati uko kwenye nyumba yako nzuri, ukumbuke ulivyofukuzwa wakati unakosa kodi ya nyumba. Kama ni wewe sema amen. Ai! Usiendelee kushikilia, oh mimi nateswa. Nenda zaidi ya kuteswa. Mwambie Mungu nashukuru umeruhusu hili ili nipeleke kwenye hatua nyingine. Umeruhusu hili ili nikija kulikumbuka nipo kwenye hatua nyingine. Hey! Kwenye maisha yangu watu wote walionifanyia mambo mabaya leo wanakuja kunipigia magoti, halafu nikimwangalia ninamkumbuka miaka 10 iliyopita kama Yusufu, halafu bado roho inaniumauma, halafu anaomba msaada, lakini kuna kakitu nakakumbuka. Unajua kibinadamu, hata Yusufu aliwachimba mkwara ndugu zake, chimba mkwara kweli, na wakamata, akawatia gerezani siku 3. Weka gerezani, hawana adabu hao. Nataka hebu wafute wale ambao wanaokumbuka vibaya. Kuna mmoja anasema yani yuko mwanaume alinitesa sana. Yani hapo kashaolewa lakini anakumbuka mwanaume aliyemtesa. Mwambie jirani yako, futa mambo mabaya, ulishapita hapo, ulishashinda, futa, samea wale watu sasa. Leo wewe ni bosi, wewe leo ni manager, lakini una uchungu, niliendaga kuombaga kazi nikaitwa mbwa. Na kila anayekuja kuomba kazi unataka umuonyeshe na wewe umtese kama ulivyoteswa. Achana hiyo kitu, samee, sahau. Na mafaya. Punga mkono, sema nitakumbuka wakati nimeshashinda. Sema nitakumbuka wakati nimeshavuka tayari. Mungu mara nyingine huruhusu nyakati za hatari kama tuna shingo ngumu. Kuna wakati Mungu anaruhusu mambo mabaya kwa sababu tumekataa kusikia. Kuna wakati Mungu anakuelekeza kitu fulani, anakuambia kitu, anakuongoza mahali fulani, anakusii ubadilike, haubadiliki. Anaruhusu vitu vya hatari kwa sababu mara nyingine Mungu hutumia hatari ili kuongea na wewe. Kwa kuna vitu vingine vinatokea vya hatari sana, sio vya shetani, vingine ni Mungu anaongea na wewe. Anasema ashupazae shingo yake itavunjika ghafla. Kwa kuna wakati mwingine Mungu anaongea, anaruhusu tukio baya, bado hauelewi, anaruhusu lingine. Mtumishi mmoja alikuwa anafanya kazi benki. Alipokuwa anafanya kazi benki, baba yake wa kiroho akasema, Mungu ananiambia acha hiyo kazi ukawe mchungaji. Akasema uchungaji wa kutegemea sadaka, achana hii mambo baba yangu wa kiroho, mimi nitakusupport kupitia hela zangu, nitasupport kupitia mshahara wangu. Akakataa.
Siku moja alikuwa anavuka barabarani, anavuka na mikono yake ili amevuka sasa, unajua kuvuka, anavuka kasahau mkono mwingine nyuma. Ili amevuka tu hivi, katoa mkono hivi, ikapita semitre, ilipita fuso ya nyanya, ikapita ikagonga mkono ukakatika pale pale. Hey! Na walikata mkono wa kulia, mkono wa kufanyia kazi benki ukakatika. Baba yake akiroho akamwambia, sawa mwanangu, unasemaje? Mungu akate na mkono wa kushoto? Akasema hapana baba, nimekubali kuwa mchungaji. Sasa hivi ni mchungaji lakini ana mkono mmoja. Mungu huruhusu mara nyingine nyakati za hatari kwa watu wenye roho ngumu. Kuna watu wana shingo ngumu, ataelekezwa, ataonywa, hasikii. Mungu anaruhusu vitu vibaya vitokee. Na anaviruhusu, sio anakuchukia, anaruhusu ili akupate wewe. Kwa usiendelee kushindana, unaweza ukawa unashindana na Mungu aliye hai. Na wewe pasipo kujua unakaza tu shingo, kuna vitu vinatokea, mara umefukuzwa kazi, mara umepata hasara mfululizo, mara unashangaa umepata ajali, mara umeshangaa unaota ndoto mbaya, unajikaza unajikaza. Kumbe Mungu anataka akupate, anataka kupitia hatari hiyo utubu, ubadilike, usonge mbele. Kwa hiyo kama upo mahali hapa unaona kuna matukio ya mfululizo, mara hasara za mfululizo, mara unashangaa unakoswa koswa na ajali, mara unashangaa kuna mambo yasiyo ya kawaida yanakutokea, uelewe kabisa mara nyingine Mungu anaruhusu hatari ili wewe akili yako ipate ufahamu, ili unyenyekee, utubu. Lakini usipoacha, usiposikia, Mungu ataendelea. Nakusihi Mungu akupe roho ya unyenyekevu. Kabla hatari haijawa kubwa, Mungu akupe roho ya unyenyekevu. Sema amina kwa sauti nzuri. Hatari. Kuna hatari ya mtu binafsi. Paulo mtume amesema hatari kwa taifa langu, lakini pia amesema hatari kwa mataifa mengine. Kwa kuna hatari mpaka kwa taifa. Ametaja pale hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine. Kama Watanzania ni lazima tuwe makini kwamba sasa tupo kwenye kipindi cha hatari, majira ya nini? Ya hatari. Kuzimu haifurahii nchi ya Tanzania. Tanzania ni nchi ya ukombozi, inajulikana kabisa hiyo. Ni nchi ya ukombozi. Tulipewa neema ya kukomboa mataifa mengine. Hii ni neema tulipewa katika nchi ya Tanzania. Tanzania tulipewa neema ya kukomboa. Yaani Tanzania ni nchi ya makimbilio. Ni nchi ya nini? Ya makimbilio. Tanzania tuliongoza kuisaidia South Africa ikapata ukombozi. Zambia ikapata ukombozi. Zimbabwe ikapata ukombozi. Jirani zetu Msumbiji wakapata ukombozi. Kongo, Kenya, Uganda tulienda kupigana vita kwa ajili ya kusaidia Uganda. Sisi tuna neema hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuzimu haiwezi furahia nchi ya nini? Ya Tanzania. Haiwezi. Kwa hiyo wataanza kufanyaje? Wataanza kushambulia. Lakini sisi leo tunawashambulia waliotushambulia. Sema kwa jina la Yesu. Hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine. Ni vizuri tuelewe. Paulo anasema tulifahamu hilo neno kwamba siku za mwisho kutakuwa kuna nyakati za hatari. Ukishafahamu utashinda. Lakini usipojua kuna nyakati za hatari utashindwa. Kwanza lazima ufahamu kwamba nyakati za hatari unapaswa kuwa na wewe hatari. Hatari maana yake nini? Lazima uwe hatari. Mkristo hatari ni yule Mkristo muombaji. Muombaji ni mtu hatari. Shetani anakuita hatari pale unapokuwa mwana maombi. Kama huwezi kuomba hata nusu saa, wewe sio mtu hatari. Nyakati hatari zinahitaji maombi hatari. Unapoona kuna hatari nyumbani kwako, hatari kwenye kazi, hatari kwenye biashara, hatari kwenye utumishi, kusanya wapendwa, muombe. Usikae mwenyewe, hutaweza. Ita watu waombe. Nyakati hatari zinahitaji watu hatari. Unahitaji kuwa hatari. Mkristo hatari ni Mkristo muombaji.
Mkristo hatari ni Mkristo mwombaji. Kuna watu hatari. Elia alikuwa hatari sana. Mfalme mmoja akasema wewe, akatuma watu kumwambia Elia, shuka, toka mlimani, shuka. Elia akasema siwezi kushuka, nyie mliotumwa naita moto ushuke. Elia alishusha moto, watu wale wakafa. Kikundi cha kwanza 50 wakafa, 51 wakafa, 51 wa pili wakafa. Kuna watu hatari katika ulimwengu wa roho. Mimi nimeishi kwenye mji mmoja unaitwa Kondoa Irangi. Ule mji kama sio hatari unaweza usiishi, usiokoke. Katibu wangu wa vijana sasa jirani yake kulikuwa kuna mchawi mmoja, akaanza kumtania, bana wewe uniwezi. Akamwambia bana Edward, alikuwa anaitwa Edward, naomba tusitaniane bana, unijui mimi ni nani? Akasema una chochote wewe. Okay? Walikuwa majirani. Siku hiyo usiku amelala. Amelala, anasema nimelala kabisa. Anasema nikawa naota kama ndoto. Akaona mlango unafunguka, alafu paka akaanza kuwa anakuja polepole. Paka anakuja polepole, anakuja kudandia kitanda. Sasa yule ndugu anamuona yule paka anakuja, yule paka anakuja, paka anakuja, akaruka kitandani, akaanza kumng'ata, kumpalua. Sasa kukemea, shindwa, hawezi. Paka akaanza kumpalua masikio, akaanza kumpalua. Yaani anataka atoe sauti, shindwa. Haitoki sauti. Paka amemcontrol. Bahati nzuri Mungu alivyowarehema, ghafla kidogo sauti ikatoka, shindwa. Paka karuka. Kesho anatembea yule jamaa akamwambia, umeona nilikutembelea, sasa endelea kidomodomo chako. Nimekuja na paka, nitakuja na kitu kingine. Yule katibu alikuwa rafiki yangu sana. Mimi naongelea miaka 92. Sasa ikawa shida, yani huyu jamaa alikuwa ni mtu hatari sana, huwa simsahau. Hatari. Ukimchezea usiku anakuja kukutembelea. Nilikuwa nasoma niko form 2. Sasa wale wanafunzi wavuta bangi wale walikuwa wanakaa madawati ya nyuma yale, wahuni. Sasa wakaiba mifuko, alafu wakaiba mifuko ya watoto wale wanaokuaga wa kwanza darasani, maana kuna wadui kati ya wa mwisho na wa kwanza. Kwa hiyo wakaenda kuiba mifuko ile mifuko ile wakaiba ile mifuko. Kwa hiyo walipoiba, bahati mbaya wakaja wakaiweka kwenye, yani dawati langu lilikuwa hapa. Alafu lile dirisha lile la kwenye ceiling board lilikuwa straight kwenye dirisha, kwenye dawati langu. Kumbe mimi sijui, kumbe mifuko imeibiwa, imedumbukizwa kule juu kwenye ceiling board. Mimi sina hili na hili. Wale walioibiwa wakaenda kumfuata yule binti, akamwambia naomba tupigie ramli, mifuko yetu iko wapi, imeibiwa na nani? Yule binti saa mbili akaja darasani, huyu amekuja, akafika karibu na nini na dawati langu, akamwambia pandeni hapa, mifuko iko kule. Ha! Na mimi nilikuwa mlokole, nimeanza upendo kidogo. Nikabakia na shangaa, watu wakaingia wakapanda kwenye dari, wakatoa mifuko, wakarudishiwa. Ah! Alafu huku nyuma kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Inspector, tulimpa jina Inspector. Mtoto wa darasa la form 2 anaitwa Inspector. Alikuwa jeuri sivyo kawaida. Sasa akaanza kuzomea yule dada, anaondoka darasani anazo hey, hey. Dada akageuka akasema isiwe shida, kama kuna mwanaume anajielewa, anavaa kweli, anavaa suruali, basi astanie, asinitukane wakati mimi nimegeuka mgongo, aniangalie kabisa uso kwa uso, tuonane. Tukana kama mwanaume una besi kweli. Tukana. Kuna mtu alikohoa. Binti huyo mweusi ti. Goliati huyo. Na mimi na kaulokole kangu kama kaulokole fulani hivi, nikasema na mimi nikohoa, nisema kwa uniwezi kwa jina la Yesu. Roho inanishtaki kwamba huna upako wowote, utauliwa, achana na hii kitu. Na kweli nikasema Mungu haina shida, ipo siku nitakuwa na upako na nitajilipizia kisa, nitamuonyesha Yesu. Kwa leo sina upako, nisije nikafa nikaresi nipisi, wacha tu niachane na hii kitu. Hiyo nakwambia, hiyo ni kitu halisi kabisa ambacho kipo, nilikiona kwa macho ya damu na nyama. Sasa miaka kama mitatu baadaye, Bahati nzuri nikapata Roho Mtakatifu vizuri, nikawa fresh kiroho. Nikasema sasa najilipiza. Nikamchukua Pastor David. Nikasema Pastor, na kisasi. Yaani nalipiza, naenda kulipiza kisasi. Twende. Hakuelewa tunaenda. Tukaenda kwa yule dada yule. Nikamkuta pale. Nikamwambia Pastor kaa hapa. Nikamwambia nimekuja namtafuta baba yako mzazi. Ghafla alipita paka moja, paka kama mbuzi. Pastor David anakumbuka. Alipita paka kwenye mapaja ya Pastor David. Woo! Pastor ananiangalia jicho baya kweli, anasema maana tukimbie tuondoke. Sasa yule jamaa yule mzee alikuwa ni mchawi, lakini mama yake mzazi ndo alikuwa gwiji la wachawi yani. Nikamwambia sasa kama mzee hayupo, mwambie wale watoto wanaosali ile kanisa pale soko dogo pale, tumeacha message tunamtafuta. Mke wake akasema, hivi nyie hamjui huyu ni nani? Hivi hamjui? Nikamwambia tunamjua, ndio maana tumekuja. Kwa hiyo ungenikuta enzi zangu zile za uinjilisti nilikuwa hatari. Na ndio nasemaga ukiona mtu amefika mbali, alianzaga mbali sana. Sasa ukiona mtoto wa kiroho leo amechoka choka hivi, ai, nenda kahubiri sokoni mpaka uandike ripoti. Nishahubiri masoko yote nikamaliza. Sema amen. Kuna watu hatari, ukimgusa unamuota kwenye ndoto. Ukiiba hela usiku unaota unahesabu hela na anaziishi. Kuna watu hatari. Ni vizuri uwe hatari katika ulimwengu wa roho. Mtu akigusa mtoto wako tu kichawi lazima afe. Na sio anakufa mara moja, anakufa anafufuka, anakufa tena, anafufuka anakufa tena, anafufuka anakufa tena, anakufa mara 100 ndio anazika. Sema fire. Kama adui yako ni hatari, unapaswa na wewe kuwa nini? Kuwa hatari. Ndio maana kuna maombi ya hatari, kwa sababu hizi ni nyakati za hatari, unapaswa kuwa hatari. Nilikwambia ukishasema Mungu anafanya. Huwezi kuwa unaonewa, unakandamizwa alafu unanyamaza. Umenyanyaswa, umeonewa, unalogwa, lazima utamke waziwazi kwamba kwenye ofisi hii hakuna mchawi wa kunigusa mimi. Utakaponigusa mimi lazima utaangamia, lazima utapata shida. Ukinigusa utakufa, utafufuka, utakufa afu utakufa vizuri baadaye. Huna adabu. Huwezi kuwa unaonewa na umenyamaza. Huwezi kuwa unalogwa na unanyamaza. Hawezi kuwa unashambuliwa unanyamaza. Ni lazima ulipize. Lazima ufanye counter attack. Say amen. Ni lazima. Nyakati hatari zinahitaji nini? Watu hatari na maombi hatari. Sema hey, wewe mpaka mume wako anachukuliwa na kahaba na anazaa naye na anakwambia pisha nyumba toka, umebakia na maombi na picha. Hii picha yangu, picha gani? Nenda moja kwa moja, chukua mafuta ya upako, mwaga kwenye ile nyumba, kafanye fujo pale, mwaga na chumvi, tangaza unaenda kufa, ama zako ama za kwangu, leo nimekuja kukuua. Sema fire. Nyakati hatari, maombi hatari, maadui hatari, na wewe unatakiwa kuwa hatari. Umezidi kuwa kuinamisha shingo kama kuku mwenye kideri. Anajua mama, nimeleta picha yake. Picha gani? Ingia hapo. Mwaga maji kwenye, mwaga chumvi kwenye hicho kitanda. Mwambie nimekuja mara ya kwanza, sasa hivi nimekuja kitofauti. Kama huyu mwanaume anaendelea kuishi kwenye nyumba hii, na mwaga chumvi hapa, nakupa siku 7 unakufa. Na hata asipokufa we chimba mkwara tu hivyo hivyo. Sema fire. Sema fa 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 fire. Sema ai. Lazima uwe nini? Hatari. Kama adui yako ni hatari, lazima uwe hatari. Alafu lazima ufanye maombi hatari. Sio na zubazuba hapa tu. Fungua, jifunze kufungua mdomo wako. Tamka juu ya hali unayopitia. Upo kwenye hatari ya umaskini. Usikae tu hivi hivi tu, lazima uinuke.
Utangazie hiyo roho maskini kwamba imeandikwa hawatakuweko maskini katikati yenu. Hiyo roho maskini niliyorushiwa hii irudi ilikotoka, irudi ilikotoka, irudi ilikotoka. Lazima ujifunze kutamka maneno kwenye majira ya hatari uliopo. Kwenye kila majira ya hatari unayopitia lazima ufungue mdomo utamke neno. Tamka neno na Mungu atafanya. Sema fire. Nyakati hatari zinahitaji maombi hatari. Sikiliza, usipoelewa upo kwenye nyakati gani alafu ufanye kitu gani, utaendelea kuumia. Kwenye kila nyakati ambazo unapitia, mwangalie jirani yako, mwambie upo kanisani. Hebu msogelee karibu, mtikise jirani, mtikise bega, mwambie upo kanisani. Mwingine hayupo, kashachukuliwa tayari, anasaga ngano za Wafilisti. Narudia tena wakati namalizia kwamba usipojua upo nyakati gani alafu ufanye kitu gani, utaendelea kubaki kwenye hatari. Utashangaa kila siku. Ndio maana Mtume Paulo anasema kwa nini sisi tupo hatarini kila saa? Kwa nini? Manake hujui upo nyakati gani. Lazima uelewe kwamba kwenye nyakati hizi za hatari natakiwa niweje. Kuna watu wengine katika nyakati za hatari wanatakiwa wafahamu siri ya kutoa sadaka. Ilitokea shida kule Dar es Salaam kwenye kanisa letu. Nini kilitokea? Mungu akaniambia nenda kwa baba zako wa kiroho, peleka sadaka ili hatari itaisha. Leo hakuna hatari tena. Lazima uelewe. Watu wananiangalia jicho baya. Lazima uelewe nini cha kufanya kwenye majira ya hatari. Unaona, unaanzisha biashara inakufa, unaanzisha biashara inakufa, umeanzisha biashara si mara 20, ulisikia mmoja kaanzisha biashara mara 5 ikafa. Huyo yupo hatarini. Yaani upo kwenye majira ya hatari. Mara umeolewa umeachika. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja mnamkumbuka, aliolewa na wanaume wangapi? Wanaume 7. Mwanaume wa kwanza akamuoa akafa. Mjinga wa pili pia naye akarudia kumuoa akafa. Unajua naongea mjinga kwa sababu kama huyo mwanamke wengi wanasema umeanza uchokozi. Yaani okay sawa. Yaani huyu mwanamke aliolewa na wanaume wangapi? Wanaume 7. Sasa huyu yani mwanamke anakuambia imani, sweetheart, mwenzako wa kwanza alikufa. Na we jaribu bahati yako, labda wewe una upako zaidi. Akafa wa pili, mwingine wa tatu akaja, baby, mwenzako niliolewa, wewe ni wa nne, mwenzako wote walikufa. Unasemaje? Sasa huyu sio mjinga huyu sasa. Huyu wa nne ni mjinga, wale wengine walikuwa ndio wanajaribu jaribu. Maandiko yanasema wanaume 7 walioa mwanamke mmoja, wote wakafa. Tunaita watu makaburi, watu majeneza. Kuna watu majeneza. Muulize mwenzako, wewe ni mtu jeneza au mtu kaburi? Kuna watu majeneza wako hapo. Yaani kuna watu makaburi. Yaani ukimpa tu ukimsaidia tu unafilisika. Kuna mtu ukimsaidia, ukimpa 10,000 kesho unafukuzwa kazi. Usininukuu vibaya, sifundishi chuki. Lakini uelewe kuna watu makaburi. Kuna mtu tayari akishakuwa rafiki yako, best friend, lazima upate matatizo. Kuna mtu mwingine, yani ukianza kumhadithia mipango yako, ile mipango haitakaa ikamilike. Kumbe ni watu makaburi wale, watu majeneza. Kama wewe ni mtu jeneza, na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa damu ya Yesu. Sema fire. Kuna watu kisha ajiri kwenye kampuni yako, kampuni lazima itakufa. Watu makaburi. Sikiliza, lazima uelewe kabisa. Pale ambapo unaona matukio ya kujirudia rudia, umepata ajali mara 5, unaota mandoto mabaya, mara unaota ndoto unahesabu pesa, unaota ndoto umevaa uniform, yani wewe ni bibi sasa hivi una miaka, una wajukuu kama 5, lakini unaota ndoto unasoma kwenye kashule fulani kule Mpanda.
Usipuuze, hapo upo hatarini ndugu. Unaota ndoto mara unakunywa ulanzi. Kuna ndugu mmoja alikuwa akikaribia kupata kitu kizuri lazima aote anakunywa pombe. Siku hiyo Ijumaa, kesho ni harusi, usiku akaota anakunywa pombe. Akajiandaa kwa ajili ya mapambano. Ameenda saluni, amerudi, anarudi kavaa nguo vizuri, gari ya nini ya matope, gari kasafi kagusa matope. Akamwagiwa matope. Wanaenda sasa harusini, sasa wamefika, ghafla sijui trekta lilitokea wapi, likakanyaga matope tena, suti yote ikachafuka. Bibi binti wa watu ametangulia kwenye harusi, ametangulia harusini, kaka bibi harusi alivyokuwa anapenda kuolewa yule, yani ameenda saa 3, harusi ni ya saa 4, yeye kafika saa 3. Anasubiri makeup zikaanza, anaangalia bwana harusi hayupo. Wewe bwana harusi kajafanyaje? Yaani ameshatupia nini? Kashaloanishwa na matope. Ndio baadaye, baada ya maombi makali, jamaa anakuja amechelewa, yuko hoi. Hiyo ni nini? Ni hatari. Kama upo hatarini, ujue upo hatarini. Usijikaze kaze, eleza jamani, ndoto mimi zinazoziota zinadhihirisha mimi niko hatarini. Matukio haya ya ajabu ajabu ya kujirudia, mara leo nachumbiwa, kesho naacha. Mmoja alishachumbiwa kabisa mpaka akachumbiwa, ameshona shela 13. Kuolewa ni kuzuri. Binti yetu yuko wewe nifanye mchezo baba, kama hujui utamu wa kuolewa, olewa sasa uone. Si ndio? Waelezee, sema amen. Amen. Sema amina. Hatari. Usijikaze, upo hatarini. Waeleze watu niko hatarini jamani, mnaombeni mnisaidie. Amen. Naombeni mfanyaje? Mnisaidie. Kuna vita inatakiwa mpaka Umoja wa Mataifa uingilie kati. Kuna vita mwenyewe hutaweza kupigana, unatakiwa nini? Maombi ya wapendwa yaongezeke. Peke yako hutaweza. Unahitaji maombi ya watu wengine. Upo hatarini. Unauza vitumbua vinakutumbua. Nyumbani kwetu tulikuwa tuna shida sana. Zinapikwa scones, zinaenda kuuzwa. Zikianza ile zimepikwa, sisi watoto tunakunywa uji, tunaangalia scones ziko pale. Tukaanza maombi, Mungu sababisha zisiuzwe. Sababisha zisiuzwe hizi scones. Haiwezekani sisi tuendelee kunywa uji wa chumvi wakati scones zinaenda kuuzwa. Na baadaye maombi ya watoto yanajibiwa faster. Tukajibiwa pale. Baba, asante kushukuru Ebeneza. Scones zimeisha. Hey, hallelujah. Zimeisha. Maombi yetu hayajajibiwa. Sema niko hatarini. Muulize mwenzako, upo kwenye hatari gani? Hajui. Lazima ujue upo hatari. Alafu tafuta msaada. Nimekwambia kuna wakati mwingine sadaka inakusaidia kukutoa kwenye hatari. Unapoona vurugu zimezidi, nguvu yako itakayokusaidia, tumia silaha ya sadaka, itakushindia. Na Mungu akubariki sana. Mungu akuvushe kwenye kipindi hiki cha hatari, hatari kwenye nchi, hatari kwako kwenye familia. Mungu akuvushe salama kwa jina la Yesu. Mungu akuvushe salama kwa jina la Yesu. Mwangalie mwenzako, mwambie utavuka kwenye hiyo hatari.